Kassim Majaliwa Majaliwa anakuja mkoani kwetu kwa ajili ya kufanya ziara ya kikazi ya siku mbili, na katika ziara hiyo itahusisha wilaya tatu. Itahusisha wilaya ya Mwanga, wilaya ya Rombo na wilaya ya Moshi vijijini. Kwa hiyo naomba wananchi wajitokeze kwa wingi katika maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu atapita katika hizo wilaya. Maeneo hayo atakapofika kesho tarehe 25, moja kwa moja anakwenda wilaya ya Mwanga na kule atafanya kazi nne. Kazi ya kwanza anakwenda kuzindua geti la utalii la wenzetu wa TAWA ambalo limejengwa kwenye kata ya Karambandea. Kwa hiyo atafungua geti lile kwa sababu limeshakamilika na tayari kwa kazi. Na faida ya geti lile maana yake wale watalii ambao wako ndani ya hifadhi ya Mkomazi wanaweza sasa wakapita kutokea Mwanga na kutokea Mwanga kwenda Mkomazi kwa ajili bila kupita barabara kubwa. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa. Kwa hiyo atalizindua lile geti. Baada ya uzinduzi wa geti hilo atakuja kuifungua hospitali ya Mama Ngoma, hospitali ya Profesa Ngoma ya wagonjwa wa saratani. Baada ya hapo atakuja kuweka jiwe la msingi ofisi ya utawala ya halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Akimaliza hapo atakwenda Usangi kwa ajili ya kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa Usangi. Kama mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais alifanya mkutano huku Tambarare juzi juzi wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu tumeamua kumpeleka kule Mlimani na wananchi wa Mlimani nao waweze kuona kama viongozi wao wanakwenda. Siku ya kwanza tutakuwa tumemaliza. Siku ya pili Mheshimiwa Waziri Mkuu atakwenda Moshi DC kwa maana ya sekondari ya wasichana ya Old Moshi. Pale atafanya kazi ya uzinduzi, na kama mnavyofahamu ile shule serikali ilitoa pesa kwa ajili ya kufanya ukarabati na kupokea wanafunzi wapya. Kwa hiyo tunao wanafunzi wa kidato cha tano wasichana wako pale, kwa hiyo atazindua. Baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja wilaya ya Rombo. Atatembelea barabara ya Lower Road. Na nyie kama mnafahamu kwamba barabara ile ni muhimu sana na wananchi wanaitegemea sana. Kwa hiyo atapewa maelezo na meneja wa TANROADS. Akimaliza pale kwenye kona, baada ya maelezo tutaanza sasa kuikagua ile barabara. Tutakwenda kukagua mpaka Tarakea. Tukifika Tarakea pale kuna kipande cha kilomita mita 6 kimeshawekwa lami na kuna kilomita 10 ziko kwenye manunuzi. Kwa hiyo inajengwa kwa awamu. Lakini atakwenda kule Tarakea atafanya mkutano wa hadhara na wananchi wote wa wilaya ya Rombo. Tukitoka pale tunakuja Moshi tena DC kwa maana ya Himo. Atafanya mkutano mkubwa sana pale kwenye viwanja vya polisi Himo.